Vipi tena unalia hivyo?
Ha. Nani kakwambia mimi sitaki?
Ndio unalia. Ah, niambie unalilia pipi, unalilia biskuti? Na nani kakwambia uzee ndio kifo mpaka ulie kiasi hicho?
Unaanza kunitania asubuhi asubuhi. Mimi sitaki bwana. Sitaki, nakwambia mke wangu sitaki.
Basi tufanye insha Allah. Hebu niambie nini hasa tatizo?
Mwezi huu wote namkumbuka Twalibu.
Oh, hata mimi pia namkumbuka sana Twalibu.
Tulikuwa tunaishi kwa raha sana. Sasa nakaribia kufa. Twalibu baba nyumbani hayupo. Hivi mimi Mungu nitamwambia nini ili anielewe? Nitamwambia nini? Nimeshindwa hata kuunganisha ukoo wangu uliosambaratika kurudi hapa. Nimeshindwa hata kurudisha Twalibu hapa nyumbani. Hivi nitamwambia nini Mungu ili anielewe? Na uso wangu huu utauweka wapi?
Basi usijali sana mume wangu, kwa sababu siku zako za kufa wewe bado. Hautakutana na Mungu.
Eh? Kwa nini?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema peponi hawaingii wazee. Umesikia hiyo? Na Mungu hakutani na watu wa motoni aswilan abadan.
Subhanallah. Unaanza kunitania tena asubuhi asubuhi. Umerudia tena.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, mtoto ndo unaamka.
Ndiyo bibi, nakuona wewe unapendeza hapo ulipo, uzuri wako hauishi.
Ndio, umeona eh? Ndio maana babu habanduki.
Zamzam, karibu kae. Achana na huyu bibi yako mjinga mjinga. Zamzam. Sasa yapata miaka 10. Kaka yako hayupo. Hakuna anayejali wala kumjaribu kumtafuta kujua yuko hai au amekufa. Sijui wewe Zamzam, unajua kaka yako yuko wapi? Hivi hii maulidi aliyosoma aliyotusomea hapa, sisi familia nzima tukafurahi baada ya kutoka safari Madina. Ilikuwa ndio amekuja kutuaga kabisa familia yake. Eh? Kwa hiyo hatupatikana na Twalibu jamani. Zamzam, nenda kamtafute Twalibu popote alipomletea hapa. Mimi nakaribia kufa.
Mama.
Wao mwanangu.
Sale.
Wa alaikum salam. Pole mwanangu. Nenda kabadilishe nguo nije nikupe chakula, sawa eh?
Haya.
Haya. Karibu mume wangu.
Asante, mashallah. Ngoja ngoja wewe. Naumia kweli.
Pole mume wangu.
Asante.
Nimeumia.
Pole mume wangu.
Hapo itabidi niangalie maji ya moto, sijui bandage.
Vipi mke wangu? Mbona unalia? Kuna kitu nimekuuzi?
Hapana mume wangu. Hujaniudhi. Ungekuwa umeniudhi ningeshakwambia.
Sasa mbona unalia? Niambie kitu gani kinakuliza tena mke wangu?
Nimewakumbuka sana wazazi mume wangu. Na isitoshe leo Ustadhi amefundisha kuhusu kuwatendea wema wazazi. Hivyo mimi nimewakumbuka sana wazazi mume wangu. Naomba tukawasalimie kwa hisani yako.
Hicho ndio kinachokuliza kumbe?
Ndio mume wangu, nimewakumbuka sana.
Hebu niache, toka hapa bwana.
Wallahi mume wangu, mimi nimechoka kukaa mbali na wazazi. Na nimewakumbuka sana. Tu tukaomba msamaha. Sisi bado ni watoto tu kwa mume wangu. Kwa hisani yako nakuomba mume wangu.
Lakini mke wangu, hivi unadhani tutaanzia wapi wakati wametufukuza? Tunaanzaje kwa wageni nyumbani kwetu mke wangu? Tutaanza kuingia kwa mguu gani? Wa kushoto au wa kulia? Hapana mke wangu, mimi siwezi kurudi. Siwezi kurudi kwa kweli.
Hata mama hujamisi mume wangu. Mtume anasema pepo ipo chini ya nyayo za wazazi mume wangu. Naomba tu tukawaone.
Najua. And of course I miss her. I miss her in every breath that I take. Mungu ndo anajua. Mke wangu,
Abe mume wangu.
kichwa kinaniuma. Nasikia kizunguzungu na napumua kwa tabu. Zima tatu lale. Yes.
La ilaha illallah. Zamzam,
Naam babu.
kaka yako Twalibu yuko wapi?
Hata mimi sifahamu kiukweli.
Zamzam,
Abe babu.
mimi nataka kukufa mjukuu wangu. Nataka mtafute Twalibu kaka yako popote alipo. Yeye ndo anataka nipokee kaburini, aniombee dua na anizike.
Hapana babu. Nani amekwambia kuumwa ndo kufa? Naamini inshallah utapona babu yangu. Usiseme hivyo. Naomba jitahidi unywe dawa babu yangu. Utapona tu.
Twalibu mwanangu, ota basi uko uliko, rudi mwanangu, kuna matatizo nyumbani.
Kukumbuka mwanangu. Familia umetuachia majonzi, uko mbali na sisi, hatukuoni.
Alhaju Arafa. Hija ni kusimama Arafa, mashehe zangu. Ukisikia mtu yoyote amekwenda kuhiji, ukisikia mtu yoyote ameitwa na Allah kwenda katika msikiti wake mtukufu wa Haram, ujue kwamba lazima atakuwa ana kipengele kimoja cha kusimama Arafa. Ima uwe mgonjwa au ujiwezi, lakini unatakiwa ujitahidi ala kuli hali usimame Arafa. Ikiwa hujasimama Arafa, hija yako haijakamilika, shehe wangu. Sawa Sheikh Omar? Kwa hija yote ipo kwenye Arafa. Vipengele vingine vyote vya hija unaweza ukatoa fidia, unaweza ukachinjiwa, unaweza ukakosa kwenda Safa na Marwa, lakini sio Arafa. Ukikosa Arafa, hija haijakamilika, inabidi urudi nyumbani ujiandae, mwakani insha Allah uende tena kuhiji. Sawa sawa shehe wangu? Naam, alhaju Arafa, hija ni kusimama Arafa. Afwan. Wa alaikum salam. Ha? Haya basi inshallah nakuja, nipo njiani. Sasa mashehe zangu, afwan, nimepata dharura hapa nyumbani, nahitajika kwa sasa. Sasa nadhani kwa leo inshallah tuishie hapa. Kesho fi majali tutaendelea na darasa yetu hii ya Arafa. Sawa sawa mashehe zangu? Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana. Alhamdulillah. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mke wangu, kuna nini tena?
Nyumbani kuna matatizo.
Tatizo gani tena?
Babu anaumwa na mama ameamua kutafuta kwa njia ya WhatsApp.
Mama ametuma message kwenye WhatsApp.
Ndiyo.
Hebu nipe nione.
Twalibu mwanangu, popote ulipo, tafadhali mwanangu, utakapopata ujumbe urudi. Babu yako anakutaja. Ukizingatia sasa hivi babu yako ni mgonjwa mwanangu, hali yake sio nzuri. Unalifanya mwanangu, kila siku nagombana na babako kwa ajili yako. Rudi mwanangu, tafadhali mwanangu, nakuomba.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
kaandae nguo za safari. Kesho asubuhi mapema turudi zetu nyumbani.
Sawa mume wangu.
Hali kesho tenda kumuona bibi yako, sawa?
أعمل لها تمثال اللي تعبت واللي ربت اللي سهرت واللي شالت حمل جبال. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري.
يا أمي ما من مستمر، يا أمي مدي لي يديك عسى يزايلني الضجر، عسى يزايلني الضجر. مستقر الله يلطف بي ويصرف ما أقاسي من كدر، ما أقاسي من كدر. يا أمي ما شكل السماء والضياء.
Bajaji! Kaka, shukrani sana eh. Hai.
Kaka! Kaka. Babu amefariki, wameelekea makaburini kuzika kakaangu.
Babu amefariki?
Babu amefariki kakaangu.
Wamekuzikia makaburi gani?
Wameenda mwenye mkuu kakaangu. Wameondoka sasa hivi.
Nishikie begi langu hili. Ingia, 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 ninakuja. Ngoja niende makaburini.
Haya, bado mmoja jamani. Bado mmoja ingie, mmoja ingie bado.
Huyo hayupo. Huyo hayupo bwana.
Talibu Ali yuko wapi?
Wenyewe Suna anasema mtu akifa azikwe mara moja. Sasa tunasubiri nini jamani? Tuzike jamani.
Lakini babu yake alihusia kwamba lazima awepo Talibu hapa.
Jamani tuzike, muda unakwenda huu.
Basi kama hayupo aingie mmoja yote yule. Basi aingie mwingine. Basi aingie mwingine. Bismillahi wa billahi wala rasulillahi Muhammad. Bismillahi wa billahi wala rasulillahi Muhammad. Bismillahi wa billahi wala rasulillahi Muhammad. Muhammad.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه مسكنه في الجنة.
Amin.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
واغفر لنا وارحمنا أنت الغفور الرحيم.
Amin.
اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين.
Amin.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.